Yawezekana ikachezwa, yawezekana isichezwe. Fountain bado hawajaweka kwenye mfumo, sijui dirisha limekwisha kufungwa. Hatimaye jana tukashuhudia mechi ikachezwa baada ya masakata yote hayo. Kwanza nje ya uwanja hali ilivyokuwa kabla tujaenda kuzimulika zile dakika 90 ambazo Simba iliibuka na ushindi wa bao 4-0. Kulikuwa na presha kubwa sana huku nje, mechi ya Namungo imeshindwa kuchezwa, wakaja huku tena kwamba hawana uhakika wa kucheza. Mwisho wa siku tukashuhudia wakacheza, na kuna baadhi ya wachezaji pia wa usajili mpya waliweza kucheza kwenye klabu ya Fountain Gate.
Ya, ni kweli kulikuwa kuna sintofahamu, lakini baadaye Fountain alisema kila kitu kinaenda vizuri na watawatumia wachezaji wao wa ndani na sio wachezaji wao wa kimataifa kwa sababu ishu za leseni hazijakamilika, na waliweza kuchanganya na baadhi ya wachezaji wa under 20 wakacheza ule mchezo wa siku ya jana, na zile stori ambazo zilikuwa nyingi nje ya uwanja kwamba game inakuwaje itakuwaje, ikaenda ikarudi, ziliondoka baada ya kuona timu zote mbili zikifanya warm up na Fountain wakiwa wamekamilika. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri. Kwa hiyo wachezaji waliocheza wote ni wazao, wale wa kigeni hawakutumika kama ilivyokuwa mchezo wa Tabora dhidi ya Simba, lakini mwisho wa siku game ilifanikiwa kuchezwa na ikachezwa kwa dakika 90 na kuelekea ile mechi watu waliokuwa wanachagiza alikuwa pia ni afisa habari wa Fountain Gate, namzungumzia Issa Mbuzi ambaye alisema tutashinda michezo mitano mfululizo ya ligi kuu. Simba wana kikosi cha kawaida kama kikosi chetu sisi. Simba wanajitafuta kama Fountain Gate tunavyojitafuta. Kwa hiyo walau aliweza kurudisha ile hali ya kwamba ule uhai wa mechi, kwamba mechi ipo tofauti na mchezo dhidi ya Namungo ambao ilishindikana. Issa Mbuzi hakuwa na hizo tambo, lakini amekuja kuleta hizi tambo mbele ya Simba Sports Club, na kweli tukaona timu ikacheza na wakapoteza, lakini yule Issa Mbuzi baadaye akaja akasema wamecheza na timu B, timu kamili bado, wangekutana na timu kamili wasingeweza kushinda. Kwa hiyo zile stori za nje ya uwanja kwamba hakutakuwa kuna mechi, mara kuna mechi, kuna 1 2 3, vibali, usajili umefanyaje, ikaenda ikarudi. Nafikiri baada ya jana kuona timu zote mbili zinaingia kwenye pitch kwa ajili ya kucheza, ile story yote ikafa kwamba tayari Fountain ipo kwa ajili ya msimu.
Kwa namna ambavyo Simba walivyocheza na Fountain walivyocheza, tunaweza tukakubaliana tukizungumza Issa Mbuzi, King Mbuzi, watu wa mpira wanamuita Google ya soka la wanawake Tanzania, kabla hajaja kwenye soka la wanaume huku. Inawezekana kila ambacho tukizungumza Issa Mbuzi kina ukweli kwa kiasi gani?
Kuhusiana kwamba timu B
kwamba yani kama kikosi kilikuwa kimekamilika wangepata matokeo dhidi ya Simba, na kama ilikuwa hivyo walikuwa wanajua wanacheza na timu B ama Fountain B, kulikuwa na haja gani ya kuweka tambo zote hizo?
Wanasema ni sizitaki hizi, muone yule sungura alikuwa anaruka ukio mkungwa ndizi, lakini kila akiruka anakaribia, lakini kufika hawezi.
mbichi
Baadaye akasema sizitaki hizi mbichi baada ya kukosa. Kwa hiyo Issa Mbuzi alichokifanya alitengeneza mazingira ya watu wa tension sana ile game, ambao pia amepoteza Fountain, lakini Fountain wanazungumzika kupitia mechi ya Simba kwamba Fountain wapo na vitu vingine, kwa hiyo amefanikiwa. Na kusema kwamba ile timu B ile ni kauli dhaifu, kwa sababu anasema tungekuwa tumekamilika 1 2 3, huenda ingekuwa imekamilika angeonyesha ushindani wa hali ya juu. Kwa sababu gani anasema ni kauli dhaifu? Walikuwa na goalkeeper yule bwana mdogo ambaye alipanda na Ihefu, ana Bakari na daka sana, yule ni mzoefu wa ligi kuu, huu msimu wake wa tatu anacheza ligi kuu. Umeona, kama itoshi, una mtu kama Aroni Lulambo ambaye amecheza vilabu tofauti tofauti vya ligi kuu ikiwemo Geita.
Ndio.
Una mtu kama Isaac Ambundo amecheza Alliance, amecheza Gor Mahia, amecheza Yanga, amecheza Dodoma, sijui amecheza wapi, timu nyingi. Una mtu kama
Amos Charles Kadikilo
ambaye pia ni mzoefu, amecheza vilabu vingi.
Robin Makame.
Makame ni msimu wake wa pili wa ligi kuu.
Yes. Tanzania bara lakini
pia ndio una Kibaya. Ndio, no Kibaya ni Jafari Kibaya, no Kibaya. Alikuwa ni Kihimbwa, Salum Kihimbwa. Kila mtu anafahamu moto wake akiwa na Mtibwa, akiwa na Ihefu.
Na Hashim Kilemile.
Kilemile, umeona. Kwa hiyo alikuwa na wachezaji wengi ambao tayari pia alikuwepo na ule midfield mmoja alikuwa alishata JKT na wapi, alikuwa na kina Machezo. Ni Mzanzibari nafikiri alitoka. Kwa hiyo wana wachezaji wengi ambao wameshacheza ligi kuu.
Huwezi kusema kwamba kile ni kikosi B. Angesema ni wale au wachezaji waliocheza ni wachezaji wa ndani wa ligi yetu wa ndani, lakini wale wa kimataifa wamekosa baadhi ya vitu, wameshindwa kutumika. Ingekuwa ni neno rahisi, lakini kusema neno timu B hapana. Na baada ya kauli hiyo ya Issa Mbuzi, pia alizungumza Ahmed. Ahmed alisema tumeshinda, tupo kileleni, tumepata ushindi mkubwa goli 4, lakini bado mwalimu ana kazi kubwa ya kufanya kwenye backline. Hawajaruhusu magoli kwenye mechi mbili. Wao ndio wamefunga magoli takriban 7, lakini bado analaumu safu ya ulinzi, wanafanya makosa mengi, ila wapinzani wanashindwa kutumia nafasi. Huyo ni Ahmed Ally, afisa habari wa Simba. Kwa hiyo na ukitazama hata game ya jana walikuwa wanakosa umakini peke yake. Wale wachezaji wa Fountain Gate walitengeza nafasi wakashindwa kuzitumia. Kama ungezitumia tungezungumza walau 4-2. Kwa maana hiyo safu ya ulinzi wa Simba japokuwa anacheza kwa kujiamini na muda mwingi anacheza ikirelax sana, lakini wanapokuja kushambuliwa bado timu pinzani wana uwezo wa kuingia mpaka eneo la hatari na wakapiga. Kwa hiyo mara nyingi wamekuwa wakipiga off target. Kwa hiyo kukutana na timu ambao kwenye nafasi mbili inatumia nafasi moja, Simba ataadhibiwa kwenye hilo. Kuna mpira mmoja hadi golikipa Kamara alikubali.
Of course.
Yani alikubali aishe, pale kibaya, alikubali aishe. Ule mpira ukamgonga beki ukaenda nje. Lakini kipa alisimama akakubali kila kitu. Kwa hiyo safu ya ulinzi wa Simba Sports Club inafikika kirahisi. Kwa hiyo anasema
mzao hakuna utofauti wa backline ya msimu pamoja na msimu uliopita ambao watu wengi walikuwa wanasema walikuwa wanafikika kirahisi, lakini pia walikuwa wanaruhusu magoli kirahisi.
Msimu huu bado hawajaruhusu goli, lakini unafikika kirahisi.
Na hii ndio tafsiri yangu pia.
Tafsiri yako pia. Tumeona ile backline kulia unaanza na Kapombe yule yule, kushoto unaanza na Shabalala ambao muda wote wanataka kwenda. Una Che Malone Fondoh na Hamza. Hamza kwa mara ya kwanza ndo anacheza Simba. Che Malone alicheza msimu uliopita, msimu huu upo. Che Malone na yeye ni mchezaji ambaye ananogewa kwenda. Timu inapokuwa inaenda naye anaenda kwenda kuongeza nguvu, anatafuta chochote eneo la juu. Anabaki Hamza. Kwa hiyo akiletwa, spidi ya Shaba sio kubwa siku hizi. Spidi ya Kapombe sio kubwa. Na Che Malone pia hana mbio za kutosha. Kutana na mtu ambaye anaweza kuwaungisha tela, wale wote wanaweza kaunga tela, mambo yakaharibika. Kwa hiyo unakuta Hamza kwa peke yake labda ni 1v1 au 1v2. Kwa hiyo unaweza kupata goli kupitia kitu kama hicho, lakini kwa Simba wanacheza bila tahadhari, kwa sababu wakishaona kwamba hii game ya upande mmoja, basi wanavutika wanaenda. Kwa hiyo inakuwa rahisi kupishana na mtu ambaye anaweza kuja kuwazuru. Simba wameanza vizuri ligi, wanafunga, wanazuia, lakini still hawajaruhusu goli, lakini bado wanafikika kirahisi kwenye ukuta wao, kwenye eneo lao la mwisho.
Msimu uliopita tulikuwa tunazungumza Simba wanafikia kirahisi, watu wengi walikuwa wanasema changamoto kubwa ilikuwa inaanzia kwenye eneo la kiungo ukabaji. Msimu huu kwa namna ilivyo, bado changamoto ni kwenye eneo la kiungo ukabaji, ama ni makosa mabeki wao wale wenyewe wale wanne back four yao ndio inaruhusu makosa kufikika kwa urahisi zaidi, ama kufanya makosa zaidi kuliko kusababishwa na eneo la kiungo ukabaji.
Msimu huu wameanza hizi mechi zote mbili, wameanza na Mzamiru Yasini kama kiungo mkabaji, kiungo wa chini.
Yes.
Wameanza kwenye hizi game mbili.
Japo jana akacheza peke yake kiungo mkabaji mmoja. Mechi iliyopita alicheza wawili.
Yeye na Deborah.
Yeye na Deborah Fernandez of course anacheza juu. Agasti Okejepha.
Okejepha aliingia.
Aliingia kipindi cha pili.
Aliingia kwanza. Kwa maana hiyo alianza Mzamiru yeye kama yeye. Na game jana alianza Mzamiru pia. Mzamiru ana uwezo mzuri wa kuzuia, lakini pia ni kiungo ambaye anapenda kutembea maeneo mengi ya uwanja, anafanya zile operation, kwa hiyo anapenda kudribble na kwenda. Kwa unapoenda unaacha gap eneo la nyuma, ule mpira ukipigwa nyuma yake watu wanakuja, kwa hiyo wanafikika ile back four kirahisi. Na inapofikika tayari unamkuta Shabalala yuko juu kiasi na Kapombe yuko juu kiasi. Kwa hiyo wewe unaweza kuja kumface Che Malone Fondoh pamoja na Hamza. Kwa hiyo kama mnakuwa mnachezaji watatu mpaka wanne wenye spidi, kwa wanaweza katumia zile mianya ya kuja kuwazuru Simba Sports Club. Kwa hiyo katika namba 6, yani kuanzia namba 6 kurudi nyuma kwa Simba bado kuna changamoto, wanatakiwa patikane namba 6 ambaye atakuwa anazima muda wote eneo lile na achezi mbali. Tofauti na hapo, mwalimu aweze kutumia viungo wawili wa ukabaji kwa pamoja. Kwa hiyo kukutana na timu ambao wana spidi, wana maarifa, wanaweza kutumia nafasi. Ipo siku tutakuja kuzungumza mechi hapa.
Simba Sports Club na timu ya daraja la kawaida au daraja la kati tuseme, mechi imetamatika kwa Simba kushinda bao 3-2 au ikafungwa 3-2 au 4-3. Hakutakuwa na uwiano mkubwa wa magoli, yaani kwamba Simba atakuwa anafunga na atakuwa anafungwa kutokana, wanasema Simba anacharuka na lango wazi, yaani kwamba anakwenda sana. Kwa hiyo hiki kitu tunatarajia msimu huu kinaweza kutokea kama Simba hawatabadilika.
Wanazungumzwa takriban watu watatu kwenye mechi ya jana, lakini pia kwenye mechi zote mbili ambazo Simba wamekwisha kucheza. Jean Charles Ahoua anazungumzwa, Valentino Mashaka pamoja na Edwin Balua kwenye mechi mbili ambazo Simba Sports wamezicheza. Hawa watu watatu wana mchango gani kwenye mechi hizi mbili za Simba kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara?
Tuanze na Balua. Balua amekuwa na mikimbio sahihi, ana uwezo wa kukaa na mali mguuni, ana uwezo wa kukimbia eneo kubwa na ana uwezo wa kupiga cross, ana uwezo wa kupiga foul, ana uwezo wa kupiga kona. Kwa kuna kitu kimeongezeka kwa upande wa Simba Sports Club kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, ambapo inaonekana Balua ameweza kufiti, yani ameingia kwenye kikosi moja kwa moja, japokuwa mimi before nilikuwa naamini Chasambi ni bora zaidi ya Balua, lakini mwalimu bado hajampa nafasi Chasambi, lakini anampa nafasi Balua na Balua anaonyesha alicho nacho. Mechi mbili amefunga mara moja Balua, lakini amekuwa na kiwango bora sana. Lakini mtu mwingine unamzungumzia Charles Jean Ahoua. Game iliyopita kwanza aliasisti na kucheza vizuri, alikuwa anapoteza sana pasi. Hii mechi ya jana Charles Ahoua ameassist mara mbili na amefunga mara moja kwenye ushindi wa mabao 4. Ameonekana ana kitu anacho, lakini sio mchezaji ambaye anaweza kulani eneo la katikati peke yake kama namba 10. Unamuona hata zile nafasi zilizokuwa anazitengeneza, hata goli alilofunga mara nyingi anakimbilia kushoto, umeona akitokea kushoto anakuwa free sana, kwa hiyo anakuja anaitazama lango kwa upande na pia anaweza kuona wenzake. Kwa hiyo jana alikuwa na game bora, alikuwa na game nzuri, alicheza vizuri, alifunga, akaassist na kila kitu kaenda vizuri. Kwa hiyo mwanzo mzuri. Unazungumzia top assist, ana assist 3 kwenye ligi kuu na goli moja. Amehusika kwenye magoli 4 mpaka sasa. Toka hizi mechi zinaweza kuchezwa, mtu mwenye takwimu bora unaweza kumtaja yeye kwa sababu amehusika kwenye magoli 4 kwenye michezo miwili. Kwa hiyo amekuwa na takwimu bora na amecheza vizuri, kwa sababu tangu amekuja alionekana bado anajitafuta, hajajipata. Lakini game ya jana ameonyesha kitu cha tofauti, ameweza kucheza vizuri, ametengeneza nafasi na yeye mwenyewe ametumia nafasi. Alifanya majaribio 4 kwenye lango la Fountain, jaribio moja likawa goli, lakini majaribio matatu kwa yanaishia kwenye mikono ya golikipa Fikirini. Kwa hiyo Charles Ahoua kuna kitu amekionyesha cha tofauti ambacho pia kinavutia na kinatia matumaini kwamba akizoea mazingira zaidi anaweza akafanya kitu kingine kikubwa na bora. Watu waendelee kumvumilia peke yake. Mtu wa mwisho ni Mashaka Mashaka mechi zote mbili hajapata game time kucheza kwa dakika 90, yani hajafikisha dakika 180.
Valentino.
Mechi zote ameingia kutoka kwenye mbao ndefu.
Yes.
Unaweza ukasema amecheza dakika chini ya 80 kwa mechi zote mbili. Ile mechi ya Tabora aliingia dakika ya 60 na kwenda 70. Na hata siku ya jana sio kwamba baada ya mapumziko tu kocha kwa mabadiliko ndo akaingia, hapana. Amekuwa na uwiano mzuri, alifunga goli mechi iliyopita, amefunga pia goli siku ya jana, kwa amefunga magoli mawili, anaongoza ufungaji bora. Ni mchezaji kijana ambaye tukienda kwenye umri wake kidogo hapo penye kuna ukakasi, Simba walimtambulisha akiwa na miaka 18, Geita walisema na umri wa miaka 21.
Tusiki kwenye performance.
Amekuwa na game nzuri kwa sababu anacheza eneo la mwisho la ushambuliaji. Ameweza kutumia nafasi, katika nafasi alizozipata ameweza kuzitumia nafasi mbili na zimekuwa magoli. Amefunga kwa kichwa dhidi ya Tabora ambao walionekana ni wagumu sana eneo la nyuma kwenye kuzuia. Ilipigwa cross na Shabalala akaukuta akauweka kimiani, jambo likaenda vizuri. Na siku ya jana alipewa assist, na ile assist ambayo alipewa aliukosea mara ya kwanza kucontrol mpira, lakini bado watu hawakwenda kumfanyia pressing ili aweze kupoteana.
Akaukontrol kwa mara ya pili, akaucheza kwa mguu wake wa kushoto na golikipa Fikirini alimtazama ikawa goli. Kwa hiyo kutokana na umri wake mdogo na uwezo wake, huenda akipata game time atakuwa ni bora zaidi na atafanya makubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Simba ambao wameingia kwenye michezo miwili wakianzia nje, mchezaji aliyeperform kwa kiwango kikubwa ni yeye. Mchezaji ambaye alishindwa kuperform walau kwa 25% kwa mechi zote mbili ambaye aliingia ni Kibu. Kibu alionyesha chochote kwenye game mbili. Bado anajitafuta kweli kweli, lakini Valentino Mashaka anaonekana kitu cha ziada, alicheza vizuri, ametumia nafasi, amefunga. Jukumu lake mama ni kufunga, na ili ufunge lazima upige golini. Kwa hiyo Valentino Mashaka amefanya hivyo na amepata magoli mawili, na anacheza klabu ambayo ina viungo wengi na uwezo wa kutengeneza. Kwa hiyo nina uhakika mpaka msimu unaisha, kama Valentino Mashaka hatopata majeraha, anaweza akafunga magoli 8. Yaani 8 ndio kawaida, kama atavuka sawa, lakini uwezekano wa kufunga magoli 8 msimu mzima Valentino Mashaka anao. Ana height, ana nguvu, ana uwezo wa kupiga miguu yote na kichwani pia ni mzuri. Kwa hiyo ana vitu vingi vya ziada. Ni muda tu na waendelee kumwamini Simba Sports Club.
Jana pia akafunga Steven Dusan Mukwala bao lake la kwanza baada ya kusemwa sana kwenye mashindano ya rasmi, hajafunga, uwezo wake wa kuweza kufunga bado ni mdogo. Jana akaweza kufunga bao lake la kwanza ndani ya klabu ya Simba. Performance yake kwa siku ya jana imekuridhisha, lakini pia unaweza ukarifaa kwenye matukio ya nyuma ama kwenye mechi za nyuma rasmi na hizi mechi za kimashindano na mechi za kirafiki, unakushawishi kwa kiasi gani?
Hii ndio ilipelekea Madam nani Zainabu Idi anakucheki, si ndio?
Of course.
Mambo ya weight na vitu vingine, si ndio eh? Mukwala performance yake bado poor. Totally. Uchezaji wake bado huvutii. Anaonekana na mikimbio, anadandadanda, anarukaruka, anakosa utulivu. Na mipira mingi anaipata anaipoteza. Hata goli la jana ni kuna wakati tunasema kwamba ni kumjenga mchezaji, sababu mshambuliaji akishindwa kufunga kwa muda mrefu, akija kufunga walau akili yake inatulia, anafunga sana. Alichokifanya Kapombe mwenyewe kuwa na uwezo wa kupiga na akafunga, kwa sababu ilikuwa ni ndani ya sita, kwenye mstari wa sita. Ile pasi anampa tia maji tia maji, ile mpira inaweka kwenye kimia, anaenda na samasoti, anashangilia. Ni goli jepesi, alikuwa ni karibu zaidi na alikuwa abugudhiwi na yeyote, lakini bado performance yake iko down sana, anashindwa kutumia nafasi, anashindwa kuisaidia timu. Kuna wakati wa ufungi, basi isaidie timu hata kwa kupiga pasi, kuweza kutengeneza mipango na pale eneo la mwisho timu iweze kupata matokeo kupitia watu wengine. Lakini Mukwala kwangu mimi, katika wachezaji ambao katika hii michezo kadhaa ambao wamefeli, Mukwala amefeli, anahitaji muda aweze kutuprove.
Ni mchezo wa jana majira ya saa 10 ambapo Simba alishinda bao 4-0 na baadaye majira ya saa 1 kwa na mchezo mwingine kwenye uwanja.